Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ya kimichezo ambayo inakuwa imetikisa kwenye vyombo vya habari, lakini vile vile kwenye uga mzima wa kimichezo. Kama hujabonyeza neno subscribe, basi tambua kwamba umepitwa na habari nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa, wakati wako ni sasa, bonyeza ni hilo neno subscribe, na kwako litasomeka subscribe ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo unakuwa upo duniani. Leo ninao taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ambayo kwa hivi sasa wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation League au CAF Confederation Cup pamoja na Azam Sports Federation sambamba na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini leo nataka tukae hapa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo kocha wa Young Africans Professor Nabi ameweza kusema siri ya mafanikio dhidi ya Rivers United kwenye mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya robo finali iliyopigwa pale wa jiji la Uyo nchini Nigeria, na Young Africans kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, mabao yote yakipachikwa na Fiston Kalala Mayele. Sasa najua wengi ni matamanio yao kutaka kujua Profesa Nabi kocha mkuu amesemaje. Sasa kocha wa Young Africans Profesa Nabi amesema kwamba kitu ambacho kimefanya Young Africans imeibuka na ushindi ni game plan ambayo walienda nayo pale nchini Nigeria, kwa maana kwamba walijua wapinzani uwezo wao upo maeneo yapi, wapinzani ni namna gani ambavyo wanakuwa wanacheza mechi zao, na wakaweza kufanya analysis vizuri, na mwisho wa siku benchi la ufundi likaweza kukaa na wachezaji kuwaeleza kazi ambayo wanatakiwa kuifanya wakiwa uwanjani, na shukrani za kutosha kwa wachezaji ambao anaona wameweza kufanya vyema na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi na kuipa heshima Young Africans ambayo hivi sasa inaonekana barani Afrika inatikisa kweli kweli. Lakini vile vile Nabi anasema kwamba hivi sasa alikuwa anatambua kwamba Rivers United ndo waliomsumbua mwaka msimu uliopita, lakini wakasahau kwamba sasa Yanga imebadilika na ina kikosi kikubwa na wakaja kizembe, swala ambalo limemfanya ameweza kuadhibu kwa aibu. Na vile vile amesema kwamba katika mechi ya marejeano lengo kubwa la Young Africans ni kufunga pia, kwa sababu hakuna haja ya kushiriki michuano ya kimataifa kama hawataki kushinda mechi. Kwa hiyo anatambua kwamba Young Africans wana hamu ya kwenda nusu fainali na hilo jukumu lipo chini ya mikono yao kama benchi la ufundi na tayari wamekwisha anza maandalizi kwa ajili ya mechi ya marejeano ambayo inatarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kikubwa zaidi ni mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuisapoti klabu yao ambayo itakuwa ipo uwanjani. Rivers United sio timu mbaya. Rivers United ni timu kubwa barani Afrika, ndio maana ipo kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo na wao wanaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya kuja kufanya comeback, kwa sababu wanahitajika kufunga bao 3 na kwenda mbele ili waweze kumtoa Young Africans kirahisi, kwa sababu akifunga 2-0 manake hapa tutegemee ni mikwaju ya penalti ndio itapigwa, lakini wakifunga 2-1 wajua wametoka, wakifunga 3-1 wajue wametoka. Kwa hiyo bado Rivers United shughuli wanayo kweli kweli kweli. Kwa hiyo ni kwamba Young Africans wanahitaji kujipanga vile vile kulinda na walichonacho mkononi ili waweze kufika hatua ya nusu fainali kama yalivyo matamanio ya wengi, na hatimaye kuweza kufika fainali kabisa ikiwezekana, sababu kwa mujibu wa Engineer Hersi amesema wanatamani kuweka rekodi ambayo hajawahi kutokea.